Tumsifu Yesu Kristo. Kama mnavyoona nyuma yangu pamoja na pembeni yangu kuna wanashirika la Utoto Mtakatifu Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Sasa ni mwaka wa 18 tangu kuanzishwa kwa safari hizi za kimisionari kutoka katika viunga vya Dar es Salaam, viunga vya Jimbo Kuu la Dar es Salaam kuelekea katika viunga vya kisiwa cha Mafia. Na kisiwa hiki cha Mafia tumeanza kuinjilisha tukiwa chini ya uongozi wa Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, askofu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kipindi hiko akiwa askofu mkuu, alipotutuma kama wamisionari wa mwanzo kabisa kwenda kuinjilisha huko kisiwani Mafia. Na safari hii watoto pamoja na walezi wa shirika la kipapa la kimisionari la Utoto Mtakatifu wamekuja kwa dhati kuendeleza juhudi hizi za kimisionari katika kisiwa cha Mafia, katika parokia ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Na mwendelezo huu unaendelea kuwa chachu ya umisionari na uinjilishaji katika parokia hiyo. Tutakumbuka moja ya historia ya parokia ya Mafia. Tulianza na parokia moja tu, na sasa Mungu ameijalia parokia ya Mafia kuwa na parokia teule mbili na parokia kongwe moja, na kupelekea parokia tatu katika kisiwa hiko cha Mafia. Tunaona wazi namna gani ya wamisionari hawa wadogo tangu mwaka huo wa 18, miaka 18 iliyopita mpaka sasa, na juhudi zao za kimisionari kwa kupitia sala na michango yao mbalimbali ndani ya kanisa na kisiwa hiko cha Mafia. Basi ungana nami pamoja na watoto wa kimisionari na walezi wao tunapoelekea katika safari ya kimisionari katika kisiwa cha Mafia. Utoto Mtakatifu!
Mwana na Roho Mtakatifu daima. Usafi kwa Yesu, safi kwa Yesu, safi kwa Yesu. Tumeupata, tudumishe haki na amani.
Mpo tayari kwenda Mafia?
Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Tembea kwa pamoja, kwa moyo mmoja, wajibika kwa pamoja, kushikana mikono, kulitangaza neno la Mungu, kutembea kwa pamoja, wajibu mmoja, kuwajibika kwa pamoja, kushikana mikono, kulitangaza neno la Mungu. Kabla ya sala niweke utangulizi ufuatao. Safari yetu ni ya kimisionari, safari yetu ni ya pamoja, na sisi sote ni wamisionari na sisi wote ni wabatizwa. Na kwa namna hiyo kwetu tunapaswa mshikamano. Tumekuja katika mshikamano wa pamoja tukiwa kanisa la Kisinodi, tumeshikamana kiparokia na tumekuja pamoja na tumesimama wakati mwingine katika utaratibu wetu kidekania, lakini hapa sasa tupo kijimbo chini ya Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi. Kwa hiyo maana yake sisi ni familia moja. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Sala ya asubuhi. E Baba yetu Mungu mkuu, umenilinda usiku huu na kushukuru kwa moyo. E Baba, Mwana na Roho, nilinde tena siku hii, niache dhambi nikutii. Naomba sana Baba we, baraka yako nipokee. Bikira safi e Maria, nisipotee nisimamie. Mlinzi mkuu malaika we, kwa Mungu wetu niombee. Nitake nitende mema tu, na mwisho nije kwako juu. Amina. Nia njema. Kumheshimu Mungu wangu, namtolea roho yangu, nifanye kazi nipumzike, amri zake tuzishike, wazo neno tendo lote, namtolea Pia nipe Bwana neema yako, niongeze sifa yako. Amina. Sala ya majitoleo. Kwa mikono ya Bikira Maria na maungamo ya sadaka yako kuu,
Na kutolea sala, matendo, masumbuko na furaha zangu zote za leo. Ee Yesu, ufalme wako utufikie.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Sala ya imani.
Mungu wangu, nasadiki maneno yote ninayosadiki na inayofundisha Kanisa Katoliki ya Roma, kwani ndiyo iliyofumbulia hayo, wala hudanganyi, wala hudanganyi. Amina.
Sala ya mapendo.
Mungu wangu, nakupenda zaidi ya chochote, kwani ndiwe mwema, ndiwe mwenye kupendeza. Nampenda na jirani yangu kama nafsi yangu kwa ajili yako. Amina.
Sala ya matumaini.
Mungu wangu, natumaini kwako, nitapewa kwa njia ya Yesu Kristo neema zako hapa duniani na utukufu mbinguni, kwani ndio uliagana nasi, nawe mwamini. Amina.
Sala ya kutubu.
Mungu wangu, nimetubu sana dhambi zangu, kwani ndiwe mwema, ndiwe mwenye kupendeza, wachukizwa na dhambi, basi sitaki kukosa tena, nitafanya kitubio. Naomba neema yako nipate kurudi. Amina.
Basi ndugu zangu, tutafakari amri 10 za Mungu katika nafasi kubwa mbili. Katika amri hiyo inayomhusu Mungu na sisi na wanadamu na Mwenyezi Mungu, yaani kumpenda Mungu kwa moyo wetu wote na kwa nguvu zetu zote na kwa akili zetu zote, na pia kumpenda jirani kama Kristo alivyotufundisha kupendana sisi kwa sisi. Safari yetu ijikita katika hiyo, tukimtanguliza Mungu mbele na vile vile kumtanguliza mwenzetu katika upendo kwa kujaliana sisi kwa sisi. Malaika wa Bwana alimpasha habari Maria.
Naye akapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Ndimi mtumishi wa Bwana.
Nitendewe ulivyonena.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Neno wa Mungu akatwaa mwili
akakaa kwetu.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Utuombee ewe mzazi mtakatifu wa Mungu.
Tujalie ahadi za Kristo.
Tuombe. Tunakuomba e Bwana, utie neema yako mioyoni mwetu, ili sisi tuliojua kwa maelezo ya malaika kwamba mwanao amejifanya mtu kwa mateso na msalaba wake, tufikishwe kwenye utukufu wa ufufuko. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Basi naomba niwaachie jukumu moja, tafanya jukumu kubwa tu la kubariki safari, lakini pia kila mmoja tawaalika katika basi. Baada ya kupokea vyakula, tutakuwa na sala. Kiongozi katika basi ataongoza sala ya kubariki chakula. Sawa? Mmesikia wapendwa? Ehe, basi mtagawiwa vyakula baadaye, na hivyo basi wakati utakapofika basi tutabariki vyakula vyetu Katika usafiri. Naomba kiongozi kwenye kila basi kuwe na kiongozi ambaye tupate jina lake atakayekuwa ni msimamizi katika basi husika. Kama kutakuwa na padre au sista katika basi hilo, basi naomba apewe kwanza jukumu la kwanza, lakini vile vile kila mbatizwa ana jukumu hilo kwa ajili sasa ya safari. Malaika walinzi wetu, mtulinde katika hatari zote za roho na za mwili.
Amina.
Mtakatifu Kristofa, mwombezi wa wasafiri, Bwana awe nanyi. Nawe rohoni mwako. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, nyota ya uinjilishaji, atubariki na kutulinda Mungu Mwenyezi katika safari yetu. Baraka yake Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Da la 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 la.
Mafia.
Da la la la.
Mafia.
Da la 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 la.
Mafia.
Da la la la.
Mafia.
Ni mwezi,
ni mwezi wa umisionari.
Watoto,
watoto wa Dar es Salaam. Tunainjilisha kisiwani Mafia.